Nasikia wengine wanaimba ya kwamba huu mwaka ni wa kufosi, sijui huu mwaka ni wa nini.
Ni mwaka
Mapenzi si ya kufosi. Mpenzi wako asiwe mtegemezi, kipenzi kitegemezi hicho.
Tegemezi.
Ya kisiwe kipenzi kitegemezi, kiwe kipenzi kikamilifu, kisaidizi.
Tunakikemea. Kisaidizi. Oh.
Nataka kipenzi kifikiriaji, nataka awe permanent, yule wanasema permanent, ha?
Kifikiriaji. Yeah,
Lakini kuna jambo moja ambalo watu hawakuji kuelewa siku ya Valentine's Day inamaanisha nini.
Yeah, tueleze.
The day of Valentine's, that means the day of love, siku ya wapendanao. Na si ya kwamba siku ya wapendanao ni mwanamke anafaa apelekwe out, ile wanasema kupelekwa out ama katika maziara.
Out picnic yoyote.
Valentine's Day, that means is the side of a man and the side of a lady. Mwanaume pia yafaa apewe zawadi. Vivyo hivyo mwanamke pia yafaa apewe zawadi. Si ya kwamba ni mwanamke tu anastahili kupewa zawadi na mwanaume asalie pale pale. Kama mimi nikipea mtu wa kwangu kiatu, yeye naye pia anafaa ang'ang'ane, kama ni vyema pia hata nipe slippers. Ili tujue ya kwamba we are doing or we are on the right track. Si ya kwamba ni mimi nang'ang'ana natafuta peke yangu na yeye ananyamaza vivyo hivyo. Nikimpeleka out, nikifika huko nikimnunulia kitu mzuri, angalau pia yeye kila ambacho ataweza kidogo kile, na itanifurahisha roho. Si ya kwamba tunaona tu wanaume ndio wanategemewa.
Ndio wana take care.
Wamefanya wanaume saa hii ukipiga simu mteja wa nambari uliopiga, najua wanaume wengi watafungua saa 2 ya usiku simu, kwa sababu majukumu yamekuwa mengi.
We yako umefunga kwanza ama yako iko on?
Simu yangu iko on, iko on saa hii, iko on na nimetulia.
Iko off. Oh.
Najua masaa bado. Masaa bado, hata mahali nilipo hapa ndipo nimetoka darasani, sasa nimekuja sasa kuzindua rasmi.
Oh. Siku yako imeanza saa hii sasa.
Sasa siku yangu imeanza kirasmi saa hii.
Aha.
Angalau nataka kuanza kusherehekea Valentine's Day.
Pengine nikuulize hapo awali umetoka kusema kwamba Valentine watu kusaidiana, beneficial mutual. Wewe imewahi kutendekea, umewahi mnunulia kitu na yeye pia akakununulia?
Ya, unajua mapenzi ni kusaidiana. Na bila kudanganya, bila kuongeza au kutoa. This is my first Valentine's that I'm celebrating.
Hey.
Sijawahi celebrate Valentine's yoyote ile nikiwa ya kwamba nimeenjoy ama ninafanya kitu. Lakini hii ndio Valentine yangu ya kwanza, siku ya wapendanao, ambayo pia mimi imenipata katika hali ya relationship.
Aha.
Sasa ninafurahia ya kwamba na ngoja ngoja tu kwa maana masaa bado, na ngoja ngoja nione kila ambacho mpenzi wangu amenibebea. Alafu mimi nami nitatoa nafasi, na nitatoa za kwangu.
Za kwako.
Nitatoa za kwangu. Kwa maana nimejipanga. Kujipanga naye nimejipanga.
Ah.
Niko salama, nimejipanga. Hata kuna begi mahali limejaa vitu ndani. Limengoja kwanza. Nitalifungua baadaye.
Pengine tu nikuulize wewe, kabla uingie kwenye mahusiano, ni vitu gani ulizingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano?
Jambo la kwanza, kabla uingie mahusiano unazingatia upendo. Ya kwamba yule mtu ambaye unataka muwe naye kwa uhusiano lazima ukuwe umempenda. Na yeye naye pia akuwe amekupenda. Kama hutapenda mtu na ujilazimishe kuingia kwa uhusiano, utakuwa unajilazimisha katika hiyo uhusiano. Cha pili, waangalia pia miaka, wahitaji kukua katika mahusiano ama hapana. Kwa maana miaka kama hii yangu hii yafaa niwe katika mahusiano, ili hapa mbeleni, hivi karibuni, nahitaji kuanzisha familia yangu. Sasa hii lazima nikuwe kwa uhusiano, nielewe mtu wangu, na yeye anielewe, so that tukiingia kwa ndoa, iwe ndoa ya mafanikio. Na lazima tujipange. Pia angalia pia hali ya kifedha. Mpenzi wako asiwe mtegemezi, kipenzi kitegemezi hicho.
Tegemezi.
Ya.
Tunakikemea.
Kisiwe kipenzi kitegemezi, kiwe kipenzi kikamilifu, kisaidizi.
Kisaidizi. Oh.
Nataka kipenzi kifikiriaji, nataka awe permanent, yule wanasema permanent, ha?
Kifikiriaji. Yeah.
Ili awe mpenzi ambaye na wewe ukitoka safari ukibeba sukari, yeye anabeba chumvi.
Bas.
Ili watoto wanafurahia. Mtoto akienda kukutanisha baba, anamkutanisha anamletea lollipop. Akienda kukutanisha na mama anamletea lollipop. Watoto wanafurahia. Isiwe ya kwamba baba akitoka kwa boma, watoto wanahuzunika kwa maana hakuna mahitaji. Tunatamani sana vijana, mwazo vijana, kabla uingie katika mahusiano, yasiwe mahusiano ya kufosi. Nasikia wengine wanaimba ya kwamba huu mwaka ni wa kufosi, sijui huu mwaka ni wa nini.
Nini mwaka huu?
Mapenzi si ya kufosi.
Waache kuforce.
Wacha mtu akupende na wewe umpende na kila kitu itakuwa sawa. Kama unataka muishi vizuri, ukisema ya kwamba navumilia katika ndoa, unaweza kubaliana na mimi ya kwamba yule mpenzi ambaye uko na yeye ni yule mtu ambaye mtaishi na yeye mpaka mwisho wa maisha wako, mpaka uingie katika kaburini. Utaivumilia katika ndoa mpaka vile utakufa. Yafaa uenjoy katika ndoa.
Oh.
Na mapenzi, mwanamke anafaa unamkaa na yeye kwa ukaribu. Mwanamke ukiachilia wengine wataiba. Mwanamke anataka unakaa na yeye kwa ukaribu, unafuatilia. Hata si vibaya kwa kujua ni nini kinaendelea katika simu yake. Si vibaya kwa kujua ameenda namna gani. Ni vyema ujue mahali ambapo ameelekea. Ni vyema ujue mahali ambapo ameenda ili uchunge. We call it fencing. Fencing. You fence the lady.
Oh.
You defend. Kuna wale tu wanaume ambao wanavumilia, wanatamani sana uachilie wachukue. Kama hautakuwa umefence mwanamke wako na kuambia ama ukilegeza kamba. Na kufensi mwanamke ni hii, unakaa naye kwa ukaribu kila wakati akikuhitaji unapatikana. Kila wakati akikuhitaji unapatikana. Ili ukimwachilia akikuhitaji na umwachilie, umwache akae kwa upweke, na kuhakikishia ya kwamba kuna mtu atamuweka kwa ukaribu.
Watu wametegea tu.
Watu wametekea. Na pila
Na wewe wako mbali, unaweka aje boundaries?
yuko karibu na nimeweka security.
Oh.
Jinsi nilivyo hivi, nimeweka security na niko hapo ili kuhakikisha kwamba hakuna mwanaume anafikia karibu.
Hey, hebu mwambie maneno mazuri sasa.
Na
Anakutazama labda.
kila ambacho nataka kusema, sisi kama wanaume tuhakikishe ya kwamba tunakaa vizuri.
Mwambie.
Najua siku ya leo wengi wanaenda kuvunja ndoa zao, wengi wanaenda kupata ndoa mpya, na wengi wanaenda kulia.
Kabisa. Amen.
Sababu gani? Kwa maana kuna yule mwanamke na wengine wanaenda kujua kama hao ndio vipenzi vikamilifu ama vipenzi visaidizi. Kuna wale ambao wanaenda kuja kujipata ya kwamba hakukuwa kipenzi kikamilifu, alikuwa kipenzi kisaidizi.
Kisaidizi tu.
Kuna kipenzi kikuu. Kuna wale ambao wanaenda kujua ya kwamba hao si vipenzi vikuu, ni vipenzi visaidizi.
Vikuu. Ama vidogo.
Ukiona wewe kama msichana, ukiona ya kwamba ya leo mpenzi wako amekufungia simu, hajakupeleka katika out, jua ya kwamba hiyo ni ishara kamili ya kwamba wewe ni kipenzi kisaidizi.
Amuache tu ama.
Wewe jua hiyo ndoa una force. Jua hiyo ndoa si yako.
Oh.
Ukijua hujapewa maua, hujapewa zawadi yoyote, jua ya kwamba kuna kipenzi kikuu kimepewa.
Hey. Kikuu. Ehe.
Ya hivi hivyo hivyo kwa wanaume. Kama unajua ya kwamba leo mpenzi wako amekufungia simu, mpenzi wako hajakuletea zawadi, mpenzi wako amekunyamazia, jua ya kwamba wewe ni kipenzi kisaidizi.
Kisaidizi.
Kuna kipenzi kikuu mahali ambacho kimemtia katika hamnazo, sintofahamu hadi amejisahau.
Sintofahamu.
Sasa mimi kitu ambacho nataka kusema hivi, mpenzi wangu mahali alipo ama mahali ulipo, najua wanisikia mahali ulipo, jua ya kwamba nakupenda na kuenzi, na wewe ndiye unayetingiza katika roho yangu. Nakutamani na nakuenzi katika roho yangu, nikijua ya kwamba wewe ndiye mpenzi wangu ambaye nategemea kwamba hivi karibuni tunaenda kukaa katika familia moja na tuwe na watoto na wewe.
Yes.
Na nashukuru sana nikijua ya kwamba wewe ndiye mpenzi wangu na nakupenda. Kwa vyovyote vile sitakuacha.
Utamwacha.
Sitamuacha. Kwa maana wapenzi ni wasichana ni wengi, na kama utatamani ndugu yangu hautakaa na mtu.
Ish.
Inabidi tu nibaki na yule ambaye niko na yeye na nifunge macho kwa wale wengine ili maisha yangu yawe mazuri.
Ehe.
Asanteni sana kwa siku hii, na hii ni siku kuu.
Yes.
Na wale ambao wako katika ndoa, wale wako katika mahusiano, tuwaomba ya kwamba waenjoy maisha. Na leo ni siku kuu. Najua mambo mengi yatafanyika masaa ambayo yako yanakuja hapa mbele. Na muyafanye kwa utiifu, muyafanye katika umakini. Yasije yakawaletea lawama mkasimamisha masomo yenu.
Kuisha.
Ili maisha yawe mema. Asanteni sana.